Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo Ekembea nambari moko, as always nambari moja Kenya nzima, au sio bwana? Inakuwaje Susumila? Tuko na Susu hapa by the way. Mwamba fulani hivi unajua wagani tumesema ni huu ni msanii, atasemaje? Ni wale legendary, kati ya wale wasanii ambao ni legendary kwenye upande wetu wa Mombasa na makosi ya kwetu. So tukiwa naye kwenye channel kama hii ama kikao kama hicho ni blessing. So inakuwaje mwamba?
Safi sana, vipi?
Kwa fresh kabisa.
Mimi niko poa.
Maisha yanaenda.
Nashukuru Mungu. Yeah.
Da, na kuona siku hizi mwendo wenyewe pia mavazi umebadilika. Siku hizi alikuwa Susu aenda mahali hutamwona anavaa vile ile zamani kwamba anapiga muonekano wa kisanii nini. Siku hizi yani ni mambo na kanzu na nguo zingine, yani ni vitu yani labda mbona siku hizi uko hivyo lakini Susu?
Si nimekuwa mzee, nimepiga 42 juzi.
Aha. So inabidi unabadilisha mpaka mavazi nini.
Si ndio wajua uzee huwaga unakuja wenyewe tu. Ukiukataa ndo inakuwa issue, lakini una uembrace.
Eh bwana.
Yeah.
Da, nakubali. Kilifi kusemaje?
Yeah, shwari tu. Tumetulia tu.
Basi.
Niko Chumani.
Oh, basi bado ni Kilifi lakini.
Yeah. Ah, Kilifi hata mtu hapa ni Kilifi. Niko Chumani to be specific.
Au sio bwana? Eh bwana.
Kijiji Chumani.
Hivi Susu ukisema kwamba zile kauli za kwamba siku hizi nimehamia 001 kwa Kilifi kwa Mung'aro. Na nini kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Susu sahihi tangu hiyo government ingie, anaongelea Mung'aro kweli kile Susu amehamia Kilifi Chumani.
Si tangu government. Mi nimekuwa niko Mombasa na nimekuwa nikienda Chumani kwa sababu ni home na vitu kama hivyo, na nilikuwa na project. Sema tu, in fact hata kuhamia Chumani nilihamia 2000.
Ha?
Yes, time ya corona ndo nilihamia Chumani.
Hiyo 2020 sio hiyo 2020 si 2000 2020.
Ah, 2020 kwa nimechanganyikiwa.
Ungenishtua bwana. Ungenishtua.
2020. So Mung'aro si amekuwa hapo 2.5 years.
Au sio bwana?
So miaka miwili na nilikuwa Hassan Joho alikuwa yuko hapa na mimi nilikuwa niko Kilifi. So siko kule kwa sababu ati Mung'aro nini, na niko kule kwa sababu kule ni kwetu. Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Mpaka muziki pia mrudi kwa J Crack tutafuta vile ilikuwa mwanzo.
Mimi kwa J Crack nimekuwa nikifanya kazi on and off. Kwa sababu Jay ni mchizi wangu, ni manager wangu kwa over 25, 22 years nadhani. Over 22 years. So kama niko na idea naeka, hata nyimbo nyingi ambazo huwa na rekodi kwa watu wengine huwa wananitengenezea beat, wananitumia, alafu mimi naeka vocals pale kwa Jay, alafu tunawatumia vocals, alafu wao wanafanya mambo yao.
Oh. Au sio bwana?
Yeah.
Sawa, inapotokea kwamba Susu watu wanaleta lawama kwamba Coast Industry ama wasanii wa Mombasa wanasema wako na hivi na hivi. Talking of that, ni kuhusiana na recent interview ama sema nitasema ni podcast ilifanywa na Sabato yule jamaa wa Nairobi, kuhusiana kwamba kwa sema wasanii wa Mombasa wengi sana sasa hivi wanapotezwa na vitu vitatu tu, aidha mihadarati, wanawake na wanaume, ama kiburi. Na amemention majina ya watu wengi sana, wewe ukiwepo wewe pia umekuwa mention pale ndani.
Sasa mimi yangu ilikuwa ni gani yangu?
Sijui kama wewe ni mzembe, sijui kama umechukuliaje mwanzo.
Mzembe kwamba napenda mademu ama mzembe kwamba sipendi kufanya kazi? Sasa si mzembe pia ni mtu ambaye yupenda wanawake ama yupenda wa, yani anapenda relationships nyingi, ni mzembe.
Lakini Stenga alikuwa anamaanisha hivyo.
Alikuwa anamaanisha kwamba mimi ni mvivu.
Yeah, kitu kama hicho.
Well, ile nini nimeicheki kwa percent fulani ameongea ukweli pakubwa sana.
Yeah, umeipata kabisa.
Kwa mimi ile kwamba amesema warembo sonona, tayari huyo ni mtu ambaye ameniangalia juzi.
Oh, yeah.
Umenielewa?
Sure.
Na siwezi mlaumu. Ukweli ni kwamba hata rafiki zangu wananiambia uko mvivu nini na nini. Ni vile tu I think kuna time nilisema nimeretire and all that, eh? But I think watu wanafeel bado nafaa kuwa kwenye industry ama potential iko. So mtu akiongea kitu kama kile namuelewa kwa sababu anafeel naweza fanya zaidi ya kile ambacho nafanya ama kile nimefanya. Ni mimi mwenyewe tu sitaki kuenda huko nje na kukichukua ama kukifuata kile kitu. Sijui kama unanielewa. So mimi namuelewa kwa sababu rafiki zangu wengi wananiambia, oh, utoe ngoma, wewe mvivu nini nini.
Nakusoma kabisa.
So I understand kwa perspective yake. Though I've been around for over 25 years doing music. Sioni kama itakuwa naweza kuwa mbio sawa sawa na kina Echo ambao wamekuwa pengine for 5 years ama 2 years.
Yeah, sure.
Umenielewa? Lazima kidogo because I've been doing it for a very long time. And hapo kwa uvivu, yes, nitakubali, but sio ati ni uvivu kwamba ni uvivu, ni kwamba sitaki kufanya kazi kwa sababu ya 1 2 3. Sawa sawa. Na kwa wale wengine Unajua mtu akiwa nje atasema wasanii ni wavivu and all that. Wasanii ni wa Kenya kama wengine, na Kenya uchumi ni mgumu.
Yeah, of course.
Mziki uko very expensive.
Sure.
Kwa Toti kurekodi ngoma moja nadhani sasa hivi pengine ni 25,000, 30,000.
We?
Audio, sawa?
Audio.
Video ya kueleweka unacheza na 150 kwenda mbele. Sawa? So kwa yule mtu ambaye bado mziki haujaanza kumlipa vizuri ama hana label, hayuko signed kwa label, sioni kama wengi wao wanaweza afford.
So sahihi.
Sijui kama unanielewa.
Nakusoma.
Na mziki sasa umekuwa content. Kwa mfano mimi hapa nikitoa ngoma, kando na video itatakana nifanye hizo short clips hizo za sijui nimeenda wapi, nikifika hapa nafanya, sijui nikienda kwenye hoteli nafanya, sijui nikikutana na nani nafanya vitu kama hivyo nini na nini, umeelewa?
Yeah, nakusoma.
Kwa mtu kama mimi naona kama ni too much work.
Okay.
Sijui kama unanielewa. So kulingana na age yangu na nini, unajua sasa kuna hiyo generation yangu, kuna hii generation mpya ambayo ndio iko kwenye mitandao.
Kuelewa. Sure.
So lazima kidogo ujifiatue akili, kidogo ujifanye chizi. Unaona mambo ya kina Mwijaku yale nini, yani ni mambo mengi.
Eh.
So kuna vitu vingi paka ile design nikikaa nikiangalia nashindwa hapa naingilia vipi hapa. So mimi namuelewa and it's true, wasanii wengi wanaharibiwa na miada. Ni vitu ambavyo waga watu hawaongei, waga watu kila mtu sema, Susumila ameniroga, Susumila ameniroga. Lakini watu wengi, ule ni ukweli ni kwamba watu wengi wanapenda miadarati. Wasanii wengi sana wanapenda mogoka. Wasanii wengi sana wana kiburi, ile ukweli wa Mungu, umeelewa? So many artists wako na kiburi. But waga hawaoni. Mambo yakiwa hayawaendei wanatafuta mtu wa kumlaumu, mtu wa ma presenter, sijui ma DJ, sijui nini, but ni wewe mwenyewe.
Oh. Au kumlaumu.
Umeelewa? Mimi nimefanya music, nimezunguka hii Kenya. Hakuna mtu anakukanyagia. Ni wewe, how bad do you want it? Don't expect kupata vitu rahisi rahisi.
Yeah, sure.
So if you give up rahisi, utaenda kublame watu wengine ambao hata talent ni yako. Hata ukifanikiwa wewe ndio utapiga hela, sio mimi. So you have to go get it.
Of course.
Yeah. So katika kwa percentage kubwa by the way ameongea ukweli.
Yeah.
Yeah. Shida ni kwamba ametaja majina.
So unakiri kabisa kwamba pia wasanii yani maybe wame mention kwale kwamba ni kweli hizo maybe Mongoka wamekuwa addicted sana.
Yaani ule jamaa, ile ukweli, ule jamaa alifanya research yake. Wallahi, yani ni kama tuko naye hapa Mombasa, alifanya research yake, yani aliipatia, yani wewe ungekuwa umeuliwa sasa hivi.
Ningefanya mimi sijui ningekuwa wapi.
But jamaa alifanya research, he did his homework.
Yeah.
Yeah, so big up to him. Na hapo kwa uvivu, yes, nakubali, hata mimi mwenyewe najua ni mvivu. Kwa sababu gani? There was a time like sahi mi nimepeza Nairobi mwaka jana mwezi wa 10 na Joho akiapishwa.
Oh, eh. Na wakati wa makaunda makaunda yale.
Ndio nimepeza Nairobi. Mi nilikuwa karibu baada ya 2 weeks niko Nairobi, naingia ma interview, naenda huku natafuta collab na umeelewa? Nafanya mangoma nini nini, nafanya collab na huyu, naenda huku na shoot video. But sasa hii kidogo kuna vile nimerelax. Huo ni ukweli. Umeelewa? Though kazi ziko kwa Toti pale nina ngoma kama 6 sijazitoa.
Oh. Ipi nzima hiyo.
Niko na magoma, niko na ma open verse, ngoma ambazo najua nikiwa tayari kuzitoa natafuta msanii, wewe niwekee verse hapa nini na nini. Pale kwa J niko na ngoma kama 3 4. Ngoma niko nazo, ni ile tu naangalia strategy, naingiaje kwa hii form ya sahihi, marketing ya sahihi. Unajua promo ya zamani bwana ilikuwa unatoa ngoma, uenda media tour, sijui 10 over 10, sijui wapi, sijui msitwaje mashavu mashavu nini na nini.
Yeah, of course.
Haya, kidogo siku mbili tatu nishatoa video, nishaipeleka tena media tour, nende nene nene, alafu naja natulia. Jingoma linachezwa jioni, nakuona The Beat, nakuona mseto West Africa sijui. Sasa hii hakuna. So mambo yamebadilika.
Sasa ni wewe mwenyewe.
Sasa hii yani ni upambane, umeshtoa video, umeona kio. Washuti kila sani sijui nini. Ni mara ukienda ukifika sijui wapi. Hii, yani washuti video karibu kila mahali.
Da.
It's too much work. But ndio kazi yetu.
Au sio bwana?
So tusichukulie vibaya, tuchangamke, tupige kazi.
Eh.
Kwa yule mtu ambaye ana feel bado anataka kufanya kazi. Yes, mimi nataka kufanya kazi lakini kidogo mbio yangu nimepunguza because I've been doing this thing for a very long time.
Oh.
Na watu wenyewe wanajua ile time ilikuwa Susumila Susumila kweli boss. Shaingia Nairobi, shapiga ngoma na King Kaka, shapiga ngoma na Avril, shapiga ngoma na Timi, sijui nishaenda wapi, sijui nishaenda.
Sana.
Umeelewa? Because nilikuwa niko pale mwenyewe najua nataka hii kitu, kuna na malengo fulani nilikuwa nalenga.
Au sio bwana?
Yeah.
Lakini hujaacha muziki.
Sijaacha kwa sababu muziki hela iko mpaka sasa bado napigiwa. Yaani bado muziki unanihitaji, bado muziki unanitaka. Mimi mwenyewe ndo kambe nimelegeza legeza, lakini bado muziki hela zinakuja tu.
Bwana.
Yeah.
Kwa msanii ambaye ndo anachipukia sasa hivi maybe yani in other words it's like unaambia msanii kama hana pesa achane na muziki.
Mziki ni biashara kama biashara nyingine. Wewe ni blogger. Sawa?
Yeah.
Kama huna ile kamera huwezi kunishoot.
Of course.
Ile kamera ni pesa ngapi?
Malaki kadhaa.
Laki kadhaa. Kwa mtu ambaye hajawahi ona hata laki, hata 50,000 yakaaje, atafanyaje na yeye ni blogger? Yataka kublog.
Kipengee.
Sijui kama unanielewa.
Na
So yes, mtu unataka lakini huna uwezo. Tafuta vitu vingine, fanya, ekeza kwenye kile kitu unapenda. Sisi tukianza mziki, mimi nakumbuka nishawahi fanya kazi ya mjengo. Naenda studio lakini nafanya mjengo.
mjengo.
Wale watu wananijua pale Mwandoni nauza maji, naenda studio kwa K-Shot. Mimi hata kurekodi ilibidi ni maana kwa ilikuwa na rekodi kwa mwaka, na rekodi nyimbo nikiwa na Escobar mwaka mzima tu rekodi nyimbo moja. Na kurekodi wakati huo nyimbo ilikuwa shilingi 5,000 tu.
Kwa Keshoti.
Lakini tulikuwa tuwachanga mwaka mzima.
Lakini kama pesa ilikuwa pesa kubwa sana kwa 5,000 hivi.
Yes, umenelewa? Lakini tulikuwa tunachanga, unachanga mpaka inafika, unafanya vibarua. Lakini sasa hivi wasanii wa sasa hawezi kutaka kufanya kazi zingine. Msanii wa sasa hawezi taka kuonekana yupiga bati, yo feri feri feri, hawezi taka. Kwa sababu inashusha brand. Brand gani na wewe mwenyewe bado hujafika kule kwa brand. So mi kitu naweza sema yes, tunapenda mziki lakini mziki unataka hela. Tutoke huko nje tuchakarike, tutafute kazi kama mziki bado haujakuletea hela, hakuna cha brand. Changamka, tafuta njia za kujipatia kipato. That's why unaona watu wengi mziki unakataa, wanaenda kuwa depressed and all that. Kwa sababu gani? Ameweka hope yote pale kwenye mziki na hana capital. Huwezi fungua biashara bila capital, boss.
Ngumu.
Hiyo utakuwa unaota. Unataka kufungua duka la nguo. Ana duka la nguo. Unataka kufungua duka la nguo, huna hela ya kwenda kuchukua mzigo.
Nikana duka la nguo.
Sasa unataka kufungua duka la nguo, wataka. Huwezi sema niko na duka la nguo. Una duka la nguo na huna hela, huna mali.
Una hela. Taji. Mama mali.
Unanielewa? So ni kama hivyo, ni kwamba ni biashara na kila biashara inahitaji capital.
Bwana.
Yeah.
Sasa sasa hivi unajua na
Na hiyo capital pole. Na capital ama uwekezaji inatokeaga kwenye hizo ma record labels, umeelewa? Sasa huku kwetu hakuna msanii unajipigania mwenyewe, unajipigania mwenyewe. Ukiangalia sehemu zingine ama mahali kwingi, msanii hata ndio yataka kutoka tayari kuna mtu ambaye anaekeza. Umeelewa? Anataka kwenda kushoot video, hela hii, anataka kwenda kufanya nini, anataka kuvaa. Huku kwetu msanii anafanya kila kitu. Alafu on top of it unatoa video yako umechanga mwaka mzima unapata views 2000.
miaka 5.
YouTube haikulipi. Lazima utaitwa mvivu tu, lazima utaitwa mzembe. Hapo kidogo mtaelewa, lakini kwa miadarati jamani, tuache miadarati, wengi sana wanatumia.
Au sio bwana?
Yasema betri linkwisha ule.
Hivi ngoja bet.
Yasema betri linkwisha.
Lakini ina blink. Inabidi ina itamaliza. Ngoja Susu.
Usiedit hiyo na chapo hapo ndani.
Tutaacha tulia.
Tuendelee.
Susu, hela yako kubwa ushaitoa YouTube ni shilingi ngapi?
YouTube.
Hela kubwa zaidi.
Kama elfu, kuna mwezi nilipata, kuna mwezi huko nyuma. In fact, pesa yangu ya msingi wa kuanzia nyumba nilichanganya na pesa kutoka kwa YouTube pia. Nilipata kama 60,000 hapo hivi. Mimi kuna time ilikuwa kila mwezi mimi napata hela ya YouTube 20,000, 30,000, 10,000, 15,000. Nilikuwa napata hela kila mwezi YouTube ilikuwa napata hela.
Basi uko vizuri. Lakini ile kubwa kabisa.
Skiza tune, kuna time nilikuwa napiga kila mwezi 30,000, 40,000. Skiza tune, ring back tones.
Wow.
Sijui kama unanielewa.
Nakusoma.
Boomplay kuna time kila baada ya miezi miwili mitatu nilikuwa napata pale 60, pale 70. So mziki uko na hela ukifanya bidii na ukiwa creative.
Au sio bwana?
Na basi nisiwavunje moyo. Unaweza anza mahali popote. Kuna nyimbo zinahit bila hata video, bila nini, audio peke yake. Nina depend na kile kitu wewe mwenyewe unataka na creativity yako na moyo wako, how una push mziki wako vipi.
Au sio?
Au sio bwana?
Yeah.
Sawa, kuna mahali umetaja kuhusiana na record label hapo za muziki. Sasa hivi tumeona stories zimekuwa mingi sana, watu wanaachana na malebo zao kadhaa, nadhani umejionea, wengine sijui wameitwa chumbani, vitu kama hizo. Labda kwa upande wa Susumila hivi, katika journey yako ya music ushapitia hali kama hiyo kweli ya kwamba ati Susumila ambiwa sheki njoo nyumbani tu tupige story? Unajua mwanadamu ndiye sijui
Yategemea sasa, yategemea na akili yako. Kwani wewe tu ukiitwa chumbani ulikuwa wafikiria nini? Kwa hiyo mbona umefikiria mambo mengine? Si kwani sezi jamaa zinaambia hebu njoo kidogo Susumila hapa.
chumbani.
Eh. Hai, sijawahi tokezea though akili watu wanafikiria vitu tofauti tofauti.
Chumbani. Ni mentality tu.
Yeah, I don't know. Haijawahi nitokezea, so sijawahi fikiria kitu kama hicho.
Au sio bwana?
Yeah.
Ngoma ya Warembo Mombasa na Sonona ndo ngoma ambazo zimempa Susumila, yani naongelea recognition kubwa nje ya si hapa nchini, but nje ya nchi, baada ya kufanya na Mbosso na Lava Lava. Lakini zikaja katokea kwamba zile ngoma ni kama Susu hata hazioni, zinakula pesa kwa, lakini si kwa Susumila direct. Hiyo inakaaje?
Inategemea na maelewano. Unaona kama Boomplay, niliweka hizo ngoma Boomplay, niliweka hizo ngoma Ringback Tone ni zangu, niliweka ngoma Mdundo.
Naam. Yeah.
Sasa hivi vile kumekuja ma distribution companies, sasa hii ndio tunaanza sasa kuingiza pia kwenye hizi platform zingine.
Yeah.
So unaenda kwa platform unakuta kuna mtu aliweka huko, unaona vitu kama hivyo, so unaanza kupigana pigana kujaribu kuitoa vitu kama hivyo.
Oh.
So ni vitu vya kawaida kwa sababu watu hawaongei, but kuna piracy nyingi sana kwenye digital platforms.
Oh, okay.
Naweza enda pale nikute Tizo aliweka ngoma yangu. Yeah.
Kulia hela tu.
Yes, but tunajaribu kuzitoa, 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 una report, unazistrike vitu kama hivyo, so that whatever iko kwenye digital platform zote ziwe ni zile ambazo wewe ndo umeweka. Kwa sababu ni market mpya, ni revenue platform mpya, so kidogo iko na challenges, but so far so good.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Yeah.
Legacy ya Susumila kwa muziki maybe sasa hivi ushaifikiria, unajua ni vitu mshaifanya mwanzoni huko. Kuna watu sasa wanaweza amua kama juzi Alikiba alipiga 20 years of Alikiba na vitu kama hizo, na kaja akanotice baadhi ya wasanii kwamba kuna vipaji vya wameviona kwa ile tuseme mashabiki na wengine hata kwa collab on the spot. Maybe kupata Susumila imeshafika kufanya kitu kama hicho, maybe miaka 5 10 ya Susumila aandae concert yake, vitu kama hizo.
20 ishafika 20, pengine nitaweka 30.
30 years of Susumila.
Haina mpangilio. So hata Alikiba alikaa 20 years ndo akafanya. Na hiyo 20 years ni ile kwamba alikuja kwa limelight.
Yeah. Yeah.
So mimi kuja kwa limelight was 2007 mpaka sasa bado sijafikisha 20 years. So maybe 20 years naweza fanya.
Au sio bwana?
Inshallah.
Yeah. Ongea na wasanii wa Mombasa.
So na Mombasa. Sabato amesema mwache mihadarati, mwache muguka.
Oe, Tizo Media, Tizo leo. Mimi nasema jamaa, mwache mihadarati kulingana na Sabato amesema, na Susumila pia amekubali mwenyewe kwamba ni kweli. Tumesha basi wawili watatu. Nimeshinda ama ameshawashuhudia.
Ah, mwawajua wote apart from mimi.
Oh, so ngoja, ngoja, ngoja. Apart from wewe.
Apart from mimi na KO. Wengine wote.
Kiongozi wao ni nani?
Kiongozi wa pia Kidis hali muguka.
Kwa hivyo mbali na KO,
Kelechi nilimwona kila muguka sidhani.
Akelechi zi.
Hali pia Eko pia hali muguka.
Eko pia hali, eko pia hali.
Okay, kuna wengine awali.
Oh.
Mimi na wenzangu kidogo, lakini wengi wanakula muguka mbaya.
Kiongozi wao ni rafiki yako.
Nani?
Lazima mtaja tu, lakini acha tuasiri kwa leo, lakini
Adrasa, adrasa, adrasa.
Address. Osabato.
We.
Oe, big up jamaa, lakini nasemaje Susu mazee, asante kwa muda wako mfupi huu. All the best mzee baba.
Pamoja sana.
Naamini kwamba Kilifi huko utafanya maajabu.
Mbona mmeng'ang'ana Kilifi jamanini? Mimi ni Mkenya. Kwaherini.
Sio Mkenya sana, lakini unajua Kilifi kule
Kwaherini jamaa. Oe, bye bye.